Karibu Malula TV.
Ndipo Yoshua akaamuru maakida wa watu akisema, mstari wa 10 huo, 16. Wakamjibu Yoshua wakasema, haya yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda. 17. Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu kama alivyokuwa pamoja na Musa. 18 na mwisho. Kila mtu atakayeiasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaenda, naomba niseme kitu kimoja. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 nilifikisha miaka 42 ya kuishi hapa duniani. Kitu ambacho nimegundua katika maisha haya, unapokuwa umefikia miaka kuanzia 40, 50 na kwenda mbele, yako mabadiliko yanayotokea katika mwili. Kuna wakati si kwamba umetaka, lakini unaweza kuamka asubuhi ukakuta mwili wote unauma. Na ndipo hapo nakuta manabii wanakuambia usiku umechezewa na wachawi. Alafu sasa watu wanapiga hela kupitia hilo eneo. Sema amina. Wangapi hasa watu wazima, nyewe vijana mjui, watu wazima kama kina mchungaji Egera, umeshawahi kuamka asubuhi ukakuta tu mwili umegoma goma hivi, si ndio eh? So kadri unavyokuwa kiumri ndivyo jinsi mwili unavyokuwa dhaifu. Lakini pia unapofikia umri mkubwa unatambua kwamba vitu vingi ulivyokuwa unavifanya, na hasa kubeba vitu kwa nguvu na vinyanyua juu, utajikuta kwamba hauvinyanyui hivyo vitu, na hata kama unavinyanyua sio kwa juu tena, bali unavibeba kwa chini. Kwa mfano, mimi napenda gym. Kuna wakati unapokwenda gym haufiki tu na kuanza mazoezi. Kitu kingine ambacho unachoanza nacho ni warm up. Una stretch kwanza kidogo, ndipo unaingia kwenye mazoezi makubwa. Mathalan, niliwahi kwenda kufanya mazoezi ya kutoa tumbo. Nilikuwa niko na hamu ya kupunguza kitambi. Kuna kipindi nilikuwa na kitambi kikubwa sana, maana watu walikuwa wananiandama sana, na mkama kana ni kila ukivaa unasikia tumbo lako limekuwa. Sasa unajua mwanaume kukiwa unaambiwa tumbo kubwa unakuwa unajisikia, huambii kwamba ni matatizo, ila unajizidisha. Sema amina. Nikasema hapa kuna tatizo. Kwa hiyo nikaanza mchakato wa kupunguza tumbo na kufanya heavy weight. Siku nimeenda ile siku ya kwanza nikakutana na kijana mmoja ndiye akawa kochi wangu, akanifanyisha mazoezi sana siku hiyo. Wapendwa, nafikiri mnafahamu ambao mmewahi kupita mazoezi, kesho yake hali ilikuwa ni mbaya kuliko navyoweza nikaeleza. Sikuweza kucheka. Amen. Kukohoa ilikuwa ni changamoto. Ukitaka kukohoa lazima ujitengeneze kwanza. Yaani kupiga chafya, yaani mwili ulikuwa ni katika hali mbaya. Ikabidi nimtafute yule bwana, nikamwambia hapa mambo yanakuwaje? Akasema hiyo ndio yenyewe hiyo. Akaniambia tena usinywe dawa za kutuliza maumivu, isipokuwa ndio unataka uongeze spidi. Kaambia huyu dogo huyu anataka kuniua huyu. Sikuwahi kurudi pale tena mpaka leo. Nikasema ni kazi yangu ni kuhubiri, nitafunga, nitachemka na Bwana atakwenda kunipunguza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi kwamba msifanye mazoezi, lakini najaribu kuongelea kwa hiyo kadri unavyopaa na umri unavyokwenda ndivyo mwili unavyoweza kukataa. Sema amen. Kwa hiyo kuna aina pia ya vyakula kadri umri unavyokwenda ulikuwa unavipenda sana, lakini umri fulani hivi ukivila vile vyakula vinakuletea shida. Aidha unaweza ukajikuta unalala sana au una develop ugonjwa kwenye mwili, kwa sababu kuna baadhi ya viungo havirespondi kile chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ambacho nimegundua kwamba kumbe kadri mtu anavyokuwa Kinachotokea katika maisha yake ni kwamba anakuwa na idadi kubwa ya miaka anakotoka, lakini anakuwa na idadi chache sana ya miaka anakoelekea. Kwa hiyo ni wazi kwamba kama leo na miaka 42, yawezekana miaka ya mbele yangu imebaki ni michache sana, japokuwa naamini kwamba Mungu atanisaidia kufika katika umri wa kutosha katika jina la Yesu. Lakini nachoelewa ni kwamba miaka ambayo nimeishi nyuma ni miaka mingi. Kwa sababu hiyo, kitu ambacho nimekuja kukigundua katika maisha yangu ni kwamba unapoanza kuwa mtu mzima, Mchungaji Egera, ni vyema sasa ukachagua aina ya maisha ya kuishi. So you have to live better life. Lazima uishi maisha mazuri, maisha ya kuwa makini. Na ndio maana katika umri huu sitaki stress. Sema amen. Wewe ukitaka kuniletea stress lazima nikukwepe, kwa sababu unaweza ukanipa stress nikakata moto, na mimi nahitaji kuishi zaidi. Sema amina. Sitaki stress. Na kuna vitu vingine lazima tu nikubaliane navyo kwa sababu ya usalama wangu. Lakini katika umri huu sio umri sana wa kuficha mambo. Ukinikwaza na kuchana pale pale, kwa sababu sihitaji kukaa na vitu moyoni vitakavyonifanya niwe katika mazingira magumu. Kwa ufahamu kwamba kadri umri unavyoenda mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa Marekani nikasoma kitabu kimoja cha mtumishi mmoja, mwanatheolojia mmoja, alikuwa anasema kwamba umri unapokuwa unakwenda lazima vitu viwili uvifahamu katika maisha yako. Kitu cha kwanza unachopaswa kukifahamu katika maisha yako ni wapi unakwenda. Ukiwa unaishi bila kujua kwamba wapi unaelekea, utaishi maisha ya ajabu sana, kwa sababu hautakuwa na vipaumbele, hautakuwa na mitazamo inayofaa, na wala hautakuwa na kanuni sahihi katika maisha yako. So unapokuwa mtu mzima na umri unakwenda, lazima ujue unaelekea wapi. Jambo la pili, mwanatheolojia anasema, ambalo utakuwa kulifahamu, lazima unakoenda ujue utaambatana na nani. Kwa hiyo unapokuwa unajua kwamba nahitaji kwenda kuwa mchungaji, au nahitaji kuwa mfanyabiashara, au nahitaji kuwa mtu fulani, what you need to know ni nani nitaondoka naye katika hii safari. Na ndio maana kama mchungaji wa mahali hapa, Bwana amenipa safari ndefu ya kuwapeleka wana wa Mungu Kanaani. Na nalifahamu hili kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini hasa katika hii miaka mitano ambayo nimekuwa mchungaji mahali hapa. Na kwa sababu hiyo sasa wakati umefika, kwa sababu nafahamu na kuelekea, lazima sasa nijue kwamba ni nani ataambatana nami. Niliingia katika maombi na kuanza kumuuliza Mungu. Asifiwe Bwana Yesu. Leo ninaposimama tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023, ninapoangalia pande zangu mbili, naona kuna watu ambao Bwana amenipa nitakaoambatana nao katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, tumepita nao katika mabonde na milima, lakini zaidi ya yote ni watu ambao wameelewa vision, wameelewa goals nilizonazo kama mchungaji. Kwa nikamwambia Bwana, nipe watu, na Bwana niletea majina haya ambayo kwa leo tunakwenda kuyakabidhi kwa Bwana kwa ajili ya utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ninayosema leo ndiyo yale yaliyotokea kwa Yoshua tuliyemaliza kumsoma. Yoshua amepewa kazi ya kupeleka wana wa Mungu Kanaani. Ni kazi ambayo alikuwa nayo Musa. Nasema kwamba katika utawala wa Musa, Musa alipewa maakida wengi wa kufanya naye kazi. Na baada ya Musa kuondoka, nasema kwamba Mungu akamwambia Yoshua, this is your turn. Hii ni zamu yako sasa ya kuwapeleka wana wa Mungu Kanaani. Anasema Mungu akampa maagizo. Wako watu kadhaa kama viongozi katikati ya kundi. Watu hawa utasaidiana nao katika kazi ili wana wa Mungu waweze kuingia Kanaani. Na kuna mambo matatu Ambayo ni ya msingi sana, ambayo Mungu alimwambia Yoshua kuhusiana na hao watu ambao amempa, kuhusiana na uongozi ambao Mungu amempa, kuhusiana na namna gani ataweza kufanya aweze kuwafikisha watu Kanaani. Katika mstari wa kwanza na wa pili anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya sasa ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na hao watu wote, mkaende hata nchi niwapayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho Mungu anamwambia Musa mahali hapa ya kwamba Musa, kama kiongozi ambaye unapaswa kuwapeleka watu Kanaani, hakikisha katika safari yako hii pamoja na hao maakida ambao nakupa kufanya nao kazi, jambo moja hakikisha unalo, unawabeba watu wote bila kumwacha hata mmoja, wote waingie Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Musa, hili ni jambo la msingi sana, usimwache hata mtu mmoja, kwa sababu Musa ametoka nao Misri, wako wote. Sasa ni zamu yako, unawachukua. Lakini katika safari hii si wote watakubaliana na wewe, si wote watakupokea uongozi wako, si wote watakaokuelewa, si wote watakaokuwa wanyenyekevu kwako. Katikati ya watu hawa kuna wajuaji, katikati ya watu hawa kuna wakorofi, katikati ya watu hawa kuna wabishi, katikati ya watu hawa kuna watu hawezi kusema jambo lolote. Kama Mungu, nahitaji watu wote waingie Kanaani, kwa sababu huo ndio mpango wangu. Na jukumu lako Musa ni moja tu, hakikisha wewe na watu wote hawa kama viongozi hamwachi hata mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa watumishi wenzangu? Unavyoona wamekaa mahali hapa, katikati ya watu hawa kuna watu wabishi, wakorofi, lakini kuna watu ambao hata ungemweleza nini hata kuelewa. Kuna watu mtakapoingia katika utumishi wenu watasema sivyo ambavyo alikuwa anatuongoza Kanunu, kwa sababu akili yao yote katika miaka 5 wamekuwa na mimi. Kuna watu mashemasi wangu mtawaambia tu toka kiti hiki nenda kiti kile, hawatawaelewa. Sikia, kuna watu katikati ya kundi watakuwa ni watu wa kuwakatisha tamaa, lakini akili ya Mungu ni moja tu. Kila anayekanyaga mahali hapa katika madhabahu hii akutane na Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anasema nini? Hakikisha mimi na wewe hatuachani. Tuhakikishe tuko na vertical relationship, mahusiano yetu yasimame. Tuhakikishe kwamba hauchoki kufika kwangu, hata kama ni kwa njia ya maombi. Beba jina la yule mtu. Asiweko mtu yeyote wa kusema ya kwamba nimeshindwa kuweko mahali hapa kwa sababu ya Mama Isaya, nimeshindwa kutimiza wito wangu kwa sababu ya Mzee Kisese, nimeshindwa kufanya jambo langu kwa sababu ya Mchungaji Kanunu. Katika yote lazima tuwe na moyo kama wa Joshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi rahisi lakini sio nyepesi. Kwa hiyo nachowasihi sana watu wa Mungu, mlitambue hilo. Tunalo jukumu, tunayo mambo ya kufanya. Hajalishi watu watawakatishaje tamaa, hajalishi watu watawasema nini. Kuna watu kazi yao ni kusema. Kuna wengine wamekaa hapo wanaangalia suti zenu zimekaaje, watazidodofoa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamewaangalia kipindi mnaingia na staili zenu, Bwana aliyewaita, wakasema na kweli hao wamewaita Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja hapa ana la kwake, wamepaki. Tutakapokula nyama zile, tutakapokula zile soda wakashiba, wataanza kuretrieve sasa kwamba jamani, mlimuona fulani, kwa kweli Bwana amemuita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wasiwakatishe tamaa. Watumikieni watu wote. Hata kama ni maskini, nendeni kwake. Hata kama hana nyumba, nendeni alipopanga. Hata kama ni chini ya mti, fikeni mahali pale, kamtieni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufike nao wote. Anasema ya kwamba hata kama hawatafika wote, lakini wasishindwa kufika kwa sababu yako. Fanya kazi ya mhubiri, fanya jukumu lako, wape taarifa wanaotakiwa kupata taarifa, watembelee walio mahospitalini, watembeleeni majumbani, nendeni kawafundishie neno la Mungu. Acha watu wajipinde wenyewe, acha mtu aondoke mwenyewe, ili wewe kama mtumishi wa Bwana, Bwana atakapoangalia kazi yako aseme ni kweli ulifanya sehemu yako, tatizo la mhusika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa kanisa la Mungu, kazi ni kubwa. Tunatamani kuiona Nyanende inabadilika. Ndio maana tunatafuta majeshi ya Bwana. Anamwambia jambo la kwanza, hakikisha unafika Kanaani na kila mtu. Lakini jambo la pili tunaipata kwenye mstari wa 10, 16 na 17. Anasema pale, kama mmekuwa mkinifuatilia, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, ngoja niangalie, anasema wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda. Sasa anasema jambo la pili, kama viongozi, hakikisheni mnaheshimu viongozi wenu walio juu yenu. Ninasema kwamba sio tu kwamba aliamua beba watu wote mwende nao, lakini jambo la pili sio kwamba Yoshua, hao watu wanahitaji kujua kwamba wewe ndio kiongozi wao, lakini na wao wanahitaji kujua kwamba Musa alikuwa kiongozi wako. Anasema kwamba mafanikio yoyote ya kazi yoyote yanatokana na watu kuheshimiana, watu kutambuana kwenye position. Ndio maana nimewaita mbele ya wazee. Hawa wazee wako hapa kushuhudia, na ninahubiri mwenyewe ili nijiseme mwenyewe. Hello. Anasema Yoshua, sikilizeni, anawaambia hapa, hakikisheni mnaheshimu wale mliowakuta. Wanaweza wasiwe na uelewa kama mlionao, lakini as long as ametangulia mbele yako, before you, mheshimu. Haijalishi ni maskini, as long as yuko juu yako, mheshimu. Haijalishi ana sura gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili linasumbua sana hata kwenye majumba. Kuna wamama wanawasumbua sana waume zao. Unajua kuna wamama wanafikiri wao ni wanaume. Mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Hello. Mimi namwambia mke wangu, hata kama ukipata pesa kiasi gani, hizo ni zangu. Amen. Na wala huwa ye akija kwangu lazima ajipange kuniomba, atoe maelezo ya kueleweka. Baba Kosi, tulikuwa tunataka sasa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Wakati anaeleza kichwa changu kinasoma hizi statement ziko sawa, au nataka kupigwa mzinga hapa yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama tunaelewana vizuri. Wanaume sio kwamba tunakubaliki tu, hata kama nimesinzia ukinieleza swala la hela lazima nishtuke kwamba hapo anataka kuchezeshwa kekundu hapa. Kwa akili lazima ya mke, macho yawe vizuri, ya masikio yasimame vizuri, ndio.
Watoto najua nini nini, naambia sawa. Kwa nikijiridhisha moyoni anapata. Lakini nikienda kwake namwambia una 200,000, na wanawake wakatagi. Ninayo. Ila nilikuwa ya mchezo, lete. Halo. Kama wangu unamnyima mume wako hela kupitia mahubiri haya, jioni ukampatie hela zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Lazima tufahamu rank ambazo Mungu ameziweka. Halo. Na lazima uheshimu. Wanafikiri kwa nini Mungu akaweka rank? Kwa nini Mungu aweke mimi mnasema zile rank zile. Madaraja. Kwa nini? Wazee, mzee Kisese, wewe una experience kubwa na mzee Kisese, wote hapa mnanizidi mbali tu, lakini mimi ndio mchungaji wenu. Hili kanisa halina mchungaji mwingine hapa. Nije nimenyoa nywele, nije nimeweka mawigi, mimi ndio mchungaji wa wapi? Na ukitaka kuasi, nguvu kubwa itatumika kuhakikisha kwamba kabla haujaleta madhara ninakunyamazisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Hata huyu hapa ni mchungaji msaidizi. Ndio maana tumeongeza neno msaidizi. Kwa sababu kuna mapato. Kuna mafungu yangu. Sasa tusianze kudaiana mafungu hapa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen kama unanielewa. Ko anamwambia Musa, hao watu wanamwambia Musa na Yoshua, tutakuheshimu kama tulivyomheshimu nani? Musa. Unajua vijana hasa wahubiri hubiri, hasa sisi makanisa yetu ya kirokole, mtu akishajua tu kutupa tu mapepo na nini, tayari na yeye kawa na kifua. Sio hapa. Hapa nitoe pepo lisitoke, mimi ndo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikupa kutoa mapepo, mimi nitakaa nyuma mahali pale. Akishazinduka nasema mama, pole kwa msiba uliokuwa nao. Na Mungu akubariki akutie nguvu. Nenda kwa amani. Usiache ibadani na sadaka uje naye. Na wewe nakwambia asante kwa huduma yako. Endelea kujishusha kwa Bwana. Sasa kusema kwamba mimi nimelitoa sijui nini nini, huo umetoa haujatoa, mimi ndio mchungaji. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo lazima lifahamike. Na nimeshukuru hata mchungaji amesema nimkaribishe baba. Mimi ndio baba. Na yeye pale ndio mama yenu pale. Hakuna mwingine. Nikifa anzeni kufikiri sasa. As long as nipo, shughulikeni, kila mtu akae kwenye zoni yake. Kila mtu akae kwenye laini yake. Ukianza kuonesha indicator, na mimi naanza kupiga double hazard. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Musa, Mungu anamwambia Yoshua, hakikisha watu hawa wanakuheshimu. Walokole huwa hatuna heshima kwa watu waliotutangulia. Yule hana mafuta, yule hana mafuta gani bwana? Wewe unajua mafuta wewe? Unatembea, yani mimi unakuta mtu anadunda hivi kisa amejua kuhubiri. Hata kama ningekuwa nasimama hapa naongea tu inatosha, mimi ndio mchungaji wenu. Halo. Kwa anasema kwamba tukiheshimiana, huyo ndio kiongozi mzee, si ndio? Wewe ni mwinjilisti, mwingine ni shemasi. Kila mmoja akikaa kwenye leni yake, kwenye mstari wake, nguvu ya neno itastawi katika jina la Yesu Kristo. Watu watahudumiwa, watu watamuona Mungu, magomvi hayatakuwepo, maana hakuna mwingiliano wa majukumu. Sasa kuna watu hawatuliagi kwenye nafasi zao. Una mpango wote utakuwa unapiga drums, amesharukia kwenye keyboard. Mimi ndio mchungaji, kama mlikuwa mjui, najitangaza mwenyewe.
Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndivyo baba mwenyekiti? Eh? Au nyewe mkisema Nyanende nani anawakilisha jumuiya kuu? Si mimi? Eh? Na kwa sababu hakikisheni nimekula, nimeshiba, halafu mimi nitawafundisha katika jina la Yesu. Amen. Naona nguvu ya neno lazima watu hao muwaheshimu. Lazima muwasikilize, kwa sababu hawa mtakutana nao sana kuliko hata mimi. Lazima muwaheshimu, lazima muwasikilize. Mafanikio ya kazi ya hawa ni mafanikio ya kazi ya Mungu ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si kama naeleweka vizuri. Tunapaswa kuwa na sauti moja, ndio tutaliongoza hili kanisa. Tunapaswa tuwe na maono ya pamoja, ndio tutaweza kuliongoza hili kanisa. Ukianza kupata maono ya kwako, maana yake na wewe unataka utengeneze la kwako. Biblia inasema ya kwamba shamba ni jeupe, ila watendakazi ni nenda kule kwa Malula kule chini makaburini pale, wako watu wamelala pale, kahubiri. Sio kama maneno magumu, lakini ni dawa. Lazima nijizingiti mapema. Hii timu sio ndogo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa na Mungu? Lazima tuwe na maono ya pamoja, lazima tuwe na neema ya pamoja, lazima tuwe kitu kimoja. Kuna wakati mzee Edison atashambuliwa, usiwe chanzo cha kusema kwamba mimi mwenyewe namuonaga tu, yule mzee ajifanya fanya sana, umemmaliza mwenzio. So lazima tufahamiane katika rank. Ndio maana hawa watu wanasema hivi, wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya. Hayo yote sio aliyowaamuru Mungu. Aliyowaamuru nani? Watafanyaje? Watayafanya. Anasema na kila mahali utakapotutuma kwenda tutafanyaje? Tutakwenda. Which means we will be submissive to you. We will submit to you. Tutakusikiliza, tutakutii. Palipo na ushauri mtanishauri. Ninawaamini sana kwa sababu hata kwa hii miezi ambayo mitatu imepita, ni wazi kwamba Mungu anafanya kazi ndani yenu. Vinginevyo miezi mitatu tayari mmeweza kusimamia jengo, tumesimamisha jengo, tumefanya mambo makubwa, ni neema ya Mungu. Halo. Kwa hiyo ukiota na ukaona kwamba unataka kuanza kanisa la Wabatisti, hili la kwetu hili la jumuiya kuu hili, yaani halijawahi kumzuia mtu kuanzisha kazi. Eti Kadulila mwenyekiti, tulishawahi kuzuia mtu kuanza kazi? Yaani hata leo ukitaka uondoke hapa
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.